Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza saa hii ambaye ni nzuri kwa ajili ya neno la Mungu. Tuko katika kipindi kinachosema dumu katika uwepo wake Yesu Kristo, na somo tunalokwenda nalo ni wokovu na maisha mapya. Na kukaribisha ili tuweze kuendelea na mfululizo wa somo hili. Tuliachia mahali ambapo tulikuwa tunajaribu kuanza kuangalia milango ambayo shetani anaitumia na milango ambayo Mungu anaitumia kwa ajili yetu. Niombe pamoja nawe ili tuweze kuendelea katika kipengele hicho na tuone Bwana Roho Mtakatifu atatufikisha wapi katika somo hili. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii. Ninamweka ndugu msikilizaji mikononi mwako. Roho Mtakatifu kafungue fahamu zake za rohoni na fahamu zake za mwilini ili akaweze kupokea kutoka kwako na kuweza kutendea kazi katika mwili ili jina lako likatukuzwe katika maisha yake. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili ambalo Bwana linakwenda kufanyika kuwa msaada kwa watoto wako, kanisa lako, ili badiliko liweze kuonekana ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amina. Sasa haya mambo ambayo tunayojifunza ni mambo ambayo ni nyeti sana. Ni vitu vya kawaida ambavyo vinaonekana kwamba si macho tu yametazama, kwani shida iko wapi? Si masikio tu nimesikia. Sikiliza nikueleze, kinachoingia ndani ya mtu ndicho kinachokwenda kuhifadhiwa ili kitoke. Sasa kama kimeingia katika uchafu kitatoka kama najis, kwa sababu kinaenda kinamnajisi huyu mtu, alafu kinatoka kikiwa uchafu, yani kinakuja kuonyesha ule uchafu ulioko ndani ya mtu huyu kwenye moyo wake. Kwa sababu utakuta kama ni mtu matusi, unakuta kuna watu wako hodari sana wa kutukana wazi wazi. Saa ingine unashindwa kuelewa, unapita mahali unasikia mtu ameongea tusi zito la nguoni ambalo huwezi hata kulitamka, unafika mahali unaziba masikio. Lakini ukimtazama aliyesema vile ni mtu amevaa nadhifu, ni mtu mzima na akili zake, alafu unajiuliza shida iko wapi hapa? Shida iko kwenye milango hiyo ya rohoni. Macho yake ya rohoni yalikuwa wazi kwenye ufalme wa giza, masikio yake ya rohoni yalikuwa wazi katika ufalme wa giza, na kinywa chake cha rohoni, mdomo wake wa rohoni umekuwa wazi katika ulimwengu wa giza, na akakusanya hayo yote, ndio yaliyoko ndani yake sasa. Na uponyaji wake huyu mtu sasa ni anapompa Yesu maisha yake, ndipo sasa ile milango inafungwa, unakuta shetani hawezi kuitumia tena. Ndipo sasa inafunguliwa sasa mlango wa upande wa ufalme wa Mungu. Ndipo sasa yale yaliyo mema, yale yaliyo mazuri, yale yaliyo ya utukufu, ndipo sasa yanaanza kufanya kazi ama kunena ndani ya nafsi ama ndani ya kinywa cha mtu huyu. Mtu utasema kwamba kweli, kwani kutazama kuna shida gani? Wacha nikueleze kitu. Soma kitabu cha Hesabu sura 25. Biblia inasema kwamba basi Israeli, mstari wa kwanza, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao, ikawa hasira ya Bwana. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawa juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Hilo ni agizo ambalo Mungu alitoa baada ya Israeli, taifa ambalo ni takatifu, taifa la Mungu, ambaye kwa leo tutasema kwamba ni wana wa Mungu, watu waliookoka. Walipoondoka na kwenda kujiungamanisha sasa na Baali Peori, miungu ambayo ya Moabu, miungu ambayo Mungu aliwaonya wasiandamane nao. Wale wa Moabu wale wakawafuata, kwa lugha nyepesi ni kwamba wakafanya urafiki na wao, kwa maana kwamba milango yao ya rohoni ya midomo na masikio na macho na miguu, masikio na macho ikawa wazi. Na ilipokuwa wazi, wakawa wanasikiliza stori zao, wanapiga stori pamoja, wakanogewa. Siku ya siku ikafika, Inasema mstari wa pili kwamba kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizoachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Tunaona hapo mstari wa pili unatuambia kwamba walifanya uzinzi kwa sababu walialikwa, na mtu hawezi kukualika kama hamjuani. Watu, Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Ina maana hawa watu walipatana kwanza kwenye mazungumzo yao, walisikia, milango yale ilikuwa wazi, masikio yao ya rohoni ilikuwa wazi kwa upande wa ufalme wa giza, waliifungua na macho yao. Kwa hiyo wakasikiliza yale mastori, wakasikiliza yale mastori. Ikafika siku ya siku wakawaambia, basi tuendeni mwende mkaone tunavyofanya. Wakaondoka nao wakaenda, miguu ikaanza kufanya kazi, milango ya kuzimu, miguu ikaenda. Ilipofika pale, macho sasa yakafunguka na kuanza kutazama. Wakati wale wanafanya ibada zao, ibada za uzinzi, ibada za kutoa sadaka. Maana kutoa sadaka kwa miungu yao ilikuwa sehemu za sadaka, ilikuwa ni kufanya zinaa katika ibada. Wakafanya zinaa pale, hawa wanatazama tu. Kwa hiyo macho yao ya rohoni katika ufalme wa giza yakawa yamefunguliwa, wakayaona yale ambayo hawakupashwa kuwa wanayatazama. Wakajifunza pale uzinzi, wakajifunza kutokana na kile ambacho walichokiona, na ikawa chukizo. Na Biblia inasema kwamba wakasujudia miungu, wakatoa sadaka zao na kusujudu mbele ya miungu. Ndipo Mungu akakasirika, wakaisujudia hiyo miungu, wakala na chakula chao, wakafungua midomo yao, wakala na chakula chao. Kwa hiyo waliruhusu ile milango ikafanya kazi, miguu ilienda, masikio ikasikia, macho ikaona, midomo ikafanya kazi. Kwa hiyo wakaona vile vitu vikaja vikaingia ndani ya moyo, na vilipoingia ndani ya moyo, wakati hasira ya Mungu inawaka, vile vitu vilikuwa tayari vimeshahifadhiwa ndani ya mioyo yao. Na kwa sababu hiyo Mungu akamwambia Musa, nimekasirika sana kwa sababu hawa wamefanya maovu. Akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtundikiwe Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Mungu hapo anamwambia Musa sasa adhabu lazima ipite kwa wale ambao walikuwa viongozi wao. Sikiliza mtumishi wa Mungu ambaye upo, uliyepewa neema na utumishi, ama uliyeitwa kwa ajili ya kanisa, ama uliitwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi, kumchukulia ama kumnunulia Mungu mateka, kwa maana kwamba kuhubiri, kufundisha, kuchunga, ili kanisa liweze kupatikana kwa ajili ya Kristo Yesu anapokuja achukue kanisa lililo safi. Unaposhindwa kusimama kwenye nafasi yako vizuri, angalia kilichofanyika kwa hawa ambao walikuwa ni viongozi wamewekwa katika yale makundi ya 50-50, wakati ambapo waliwekwa kwa ajili ya kumsaidia Musa ili waweze kusimama kwa ajili ya taifa lile katika makundi. Waliposhindwa, maana hawa watu walitoroka wakaenda huko, kuonyesha kabisa kwamba viongozi walikuwa wamelala, walikuwa wamesinzia, neno lilikuwa haliko hai kwao. Na kwa jinsi hiyo, ina maana maonyo yalikuwa hayasemwi, kwa sababu kama maonyo yangekuwa bado yanasemwa kwa hili taifa la Israeli ama kwa haya makundi, wangekuwa wamesikia yale maonyo na wangeogopa. Lakini kulikuwa kumefika hatua fulani ya kwamba wamerelax, walikuwa wamefika hatua fulani ya kuona kwamba kila kitu ni kawaida, Mungu ni wa upendo, Mungu anatupenda, Mungu anatujali, yeye ni wa rehema. Ni kweli Mungu ni wa rehema, lakini ni Mungu mwenye principles, ni Mungu wa misimamo, na msimamo wake haubadiliki kamwe, kwa maana kwamba yeye ni mtakatifu. Na alisema katika Waebrania ya kwamba iweni na watakatifu kama jinsi mimi nilivyo, maana hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Sasa principles zake zimesimama na zinajisimamia zenyewe, na hawa walidhania kwamba Mungu ni mzee wa siku, mzee mwenye ndevu za sufi ambaye amekaa hapo, ameshatutoa katika nchi ya Misri, kwa hiyo sasa yuko na sisi, anaenda na sisi, ametupa mana, anatulisha, anatujali, anafanya hivi, hana shida. Sikiliza nikueleze, Mungu ana misimamo yake na misimamo yake haibadiliki kamwe. Hata ukimwona amenyamaza kimya, hajaondoka kwenye principles zake. Kwa hiyo hawa wazee walimuona Mungu kwamba amekuwa wa kawaida, wakaona kwamba Mungu sasa anaweza tu akawa yuko pale amekaa, ni mzee wa siku, yeye anatuangalia tu tunavyofanya. Ndipo wakazembea na kuwaacha hawa makundi yao, wakaenda wakaalikwa, mpaka wakatoka wakaenda huko.
Neno limekufa, neno limelala, neno nalosema ambalo halitakiwi kugoshiwa likagoshiwa, likafika mahali ikawa uhai wa neno halipo tena, kwa maana kwamba kile kinachoingia katika masikio, kinachotazama kwa macho hakikuwepo tena. Kwa hiyo hata wale watu walikuwa hawana neno lililo hai katika vinywa vyao, ndio maana wakapata nafasi hiyo ya kwenda. Urafiki ukawepo kati yao na Baali, kati yao na Baal Peori, kati yao na waabudu miungu, wakaenda kushiriki ibada zao, wakakaa pale wakatoa sadaka zao, na hasira ya Mungu ikawaka juu yao, na wakaendeleza lile jambo, liliendelea. Ukisoma mstari wa 6 anasema, natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze wanawake wa Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli. Look at this. Hebu angalia. Sisi tunasema kwamba sasa hivi watu hivi, nasema hivi, haya yalifanyika hata wakati ule walipolala hawa viongozi, mpaka wale watu wanaenda kuleta wanawake wa Midian, wanawake ambao walishakatazwa wa mataifa, wameenda kuwaleta mbele ya macho ya Musa, mbele ya makutano. Ina maana dhambi zinafanywa wazi wazi, haziogopewi tena. Kwa hiyo walifanya hayo. Wanasema, Biblia inasema kwamba walipokuwa waliwaleta mbele ya macho ya mkutano wote na wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania na mlango wa hema ya kukutania. This is serious. Wakati Mungu ametoa agizo, wale viongozi wa makundi ya 50-50 watundikwe wauawe. Israeli wako hapo wanalia, wanaomboleza. Mwingine anatoka huko anaenda kubeba wanawake anawaleta tena mbele ya Musa, mbele ya taifa. Hebu angalia jinsi ambavyo kanisa lilivyokuwa limechafuka. Kwa hiyo leo ndio sura iliyoko, dhambi ziko wazi wazi, washirika kwa wachungaji ndio hivyo, wanakwaya kwa, yani sasa hivi ndio hivyo tena. Sihitaji hata kuongea mambo mengi, mengine wacha niyahifadhi maana niko kwenye public, lakini mnayajua na mnajua nini ambayo mnayoyafanya. Mimba umo umo kwa umo umo. Mnayajua yale maovu mnayoyafanya yalifanyika wakati wa Musa. Walileta wanawake mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano. Jinsi ambavyo dhambi zimekuwa wazi. Sasa hivi kusema kwamba mchungaji yule amezaa na binti yule, sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Watu wanapiga tu kama story ya kawaida. Utakatifu uko wapi? Wokovu wa kweli uko wapi? Uko wapi? Kama sio kwamba kuzimu ndio kumeinuka kunafanya kazi. Mungu atusaidie na atuponye na atukomboe kutoka kwenye uovu huu katika zama hizi. Lakini tunamuona mtu mmoja hapo, ukisoma mstari wa 7 anasema, naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, alipoona jambo hilo akaondoka hapo katikati ya mkutano. Hakuangalia kwamba yeye ni mchungaji, hakuangalia yeye ni askofu, hakuangalia yeye ni mzee wa kanisa. Hakuna cheo cha kanisani, hakuna cha kitu gani. Sikiliza nikueleze, unaposimama kwenye nafasi ya Mungu hakuna cha cheo. Cheo vyeo ni vyetu sisi wanadamu. Ndio maana Mungu anapomwita mtu kusema kwa ajili yake, haangalii umesoma theolojia, haangalii umesoma degree ngapi, umefika PhD, umefika wapi. Vyote hivyo vinakaa chini. Mungu anaangalia aliye tayari na mwenye moyo mwelekevu mbele zake, anayeweza kusimama kwa niaba yake. Tazama, wakati Mungu bado anasema na kina Musa kwamba hawa watu viongozi watundike wafe ili hasira zangu zitulie, wengine bado wanaleta wanawake kuja kuwaletea ndugu zao waweze kulala nao. Mungu akasema mambo gani haya tena? Lakini kumbe alikuwepo mmoja hapo anayeitwa Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani. Alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake. Ilikuwa sasa kuleteana wanawake ilikuwa jambo la kawaida. Yaani unajua ni vichekesho sana. Ndio maana leo hii hata wavuta bangi huko barabarani wakitaka kuoa anajificha kwenye wokovu, anasema ngoja niingie kwenye wokovu, nikiingia pale nitachumbia, nitaoa, alafu anarudi kuwa mvuta bangi barabarani. Kwa nini? Kwa sababu taa haipo. God help us. Akasema, akamwambia huyo mtu wa Israeli, Akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi ina maana kwamba walivyokuwa wamelaliana hapo hapo chini, yeye ni fumo lilikuja tokea juu vup mpaka kwenye tumbo la aliye juu mpaka aliye chini. Watajaza wenyewe hapo. Nani alianza? Kwa hiyo ilichomwa hapo, wakachomwa na hilo fumo. Anasema basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Baada ya mwenye haki mmoja aliposimama, ambaye macho yake ya rohoni yalikuwa wazi kwenye ufalme wa Mungu, masikio yake yalikuwa wazi kwenye ufalme wa Mungu, kinywa chake kilikuwa wazi kwenye ufalme wa Mungu, akasema haiwezekani jambo hili kufanyika katikati ya mataifa la Mungu. Sasa hii tunaomboleza, wachungaji wetu ndio hao hapo wametundikwa, ndio hao tunaona wako hapo juu wanakufa, sijui washakufa. Sisi tunaomboleza. Mwingine anatoa huko analeta, anamletea ndugu yake mwanamke, akasema come on, this nonsense should stop. Should stop. Na akasimama kwenye nafasi yake. Hao ndio watu ambao Mungu anawataka afanye nao kazi, wenye ujasiri, wasiokuwa na hofu, wasiogopa kulisema neno la Mungu katika uhalali wote. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema jitahidi kujionyesha kuwa mtendakazi mbele za Mungu, mtendakazi mbele za Mungu, usiyekuwa na sababu ya kutahayari, na uwe na haki ya kulibeba neno la Kristo kwa ujasiri. Hao ndio watu ambaye Mungu anataka awatumie. Kina Eleazar, kina Phinehas mwana wa Eleazari, mwana wa Haruni, mjukuu wa Haruni huyo, ambaye alisimama katika nafasi, moyo wake ulisimama kwa ajili ya Mungu. Anasema mstari wa 9 kwamba nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Wewe fikiria watu wengi wamekufa kiasi hicho. Ni watu wangapi waliokufa katika roho sasa hivi ambao sisi tunahesabu kwamba wako hai katika kanisa la Mungu? Lakini uhai ambaye ninaozungumzia ni ule ambao macho yako ya rohoni yako wazi katika ufalme wa Mungu. Masikio yako yako wazi ya rohoni katika ufalme wa Mungu. Mdomo wako uko hai katika ufalme wa Mungu. Huo ndio uhai ambao tunaozungumzia katika kanisa la leo, ambaye katika kanisa la wakati huo taifa la Israel walikuwa wanakufa kufi kufi katika ulimwengu wa damu na nyama. Maana maisha ya taifa la Israel ni mfano wa maisha ya wokovu ya kanisa la leo. Kwa hiyo Phinehas alisimama kwenye nafasi mahali palipobomoka, na leo nasimama kama Phinehas kwenye nafasi yangu mahali palipobomoka, ili kanisa liweze kupokea uponyaji, kanisa liweze kupokea ukombozi, masikio na macho na midomo ya kanisa yaweze kufunguliwa katika ufalme wa Mungu, na waweze kusikia, waweze kusoma neno la Mungu, waweze kumsikia Mungu akisema, waweze kumuona Mungu katika macho yao ya rohoni wakati Mungu anawatembelea. Sasa hivi kila mmoja ni giza, kila mmoja anatembea ni giza, lakini kanisa lazima lifufuliwe liwe hai, na linahitaji nani atakayeweza kusimama? Niko hapa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya Bwana wangu. Nilimwahidi Mungu aliponiita, akaniambia kwamba lirudishe kanisa langu kwenye nafasi yake. Akaniambia kanisa langu limeacha reli, kanisa langu ni treni iliyoacha reli kabisa, imeanguka huko, inatembea wala haielewi iko wapi, imeingia mbugani. Lirudishe kanisa langu kwenye nafasi yake, rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake, fundisha kanisa langu utakatifu, maana mimi ni Mungu niliye mtakatifu. Liandae kanisa hilo kwa ajili ya unyakuo, maana nakuja kulichukua kanisa lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na doa, lisilokuwa na mawaa. Sikiliza nikueleze, mwana wa Mungu, wokovu sio wa kuchezea. Nakupa msingi wa maisha ya wokovu, kwamba msingi wa maisha ya wokovu ni maisha mapya, ni upya wa wewe kubadilishwa, kuingia na kuwa mwana, kufanywa upya ili uweze kuiona nuru ya Kristo katika utakatifu wake. Haleluya. Tunamwona huyu Phinehas ambaye alisimama, nao wale watu walikufa. Walikufa watu 24,000. Hiyo ndio hesabu ya watu waliokufa. Ni wengi sana. Sasa wewe fikiria hilo pigo ambalo Mungu alipiga hilo taifa kwa sababu ya kufanya yale walienda wakatazama kwa macho yao, Wakasikia kwa masikio yao kwenye ibada za kina Baali Peori, kwa sababu viongozi wao walikuwa wamelala na wakatundikwa wale viongozi wao, na wao wakafa wengine. Lakini mmoja alisimama na akaliponyesha taifa. Nami nasimama kuliponya kanisa kwa neno lililo hai. Mstari wa 10 anasema, kisha Bwana akanena na Musa. Wewe fikiria, baada ya viongozi wale kutundikwa, Mungu hakusema nao, alinyamaza, kwa sababu wako wengine walikuwa bado wanaendelea kwa sirisiri, mpaka ndo udhihirisho kaonekana, huyu aliyebeba sasa akaleta mbele ya macho ya Musa. Kwa hiyo Mungu alikuwa amenyamaza kimya, lakini alipojitokeza shujaa mmoja ambaye alisimama katikati ya mkutano, kenda akaua. Na Biblia inatuambia kuua ni dhambi, iko katika amri 10 za Mungu. Kuua ni nini? Ni dhambi, hatupashi kuua. Lakini huyu aliua. Anasema kisha Bwana akanena na Musa akamwambia. Hapo Mungu anafungua kinywa chake, anasema kwa ajili ya shujaa mmoja aliyesimama, akasema, Finehas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu. Haleluya! Amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli. Hebu sisi kama watumishi wa Mungu, kama wana wa Mungu, tuwe sababu ya kuzigeuza hasira za Mungu juu ya watu wake ambao Mungu amewakasirikia, watu ambaye Mungu ametamani kuwatema, watu ambao Mungu amefumba macho yao hataki kuwatazama kwa sababu ya uovu wao. Sisi tuwe chachu, tuwe chumvi ya kuweza kumfanya Mungu aweze kuwakumbuka tena. Haleluya. Anasema Finehas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi. Sikiliza, huwezi kuisema kweli ya Mungu juu ya watu wanaoangamia kama wivu wa Mungu haujakutafuna, kama wivu wa Mungu hauko ndani yako. Huwezi, kwa sababu ule wivu wa Mungu unapokula na kutafuna, unasikia ndani yako maumivu, mifupa inawaka moto, unaumia, unasema kwa nini hawa watu wanafanya uovu? Kwa nini hawataki kuelewa? Kwa nini? Siku moja nikawa nahojiana na Mungu, niko zangu barabarani tunaongea, anaanza kunisemesha, naendesha gari yangu huku naenda, nasikia nini, nimefika pale Mlimani City, nasikia ananiambia, Hellen, fundisha kanisa langu utakatifu, fundisha kanisa langu utakatifu. Nikamwambia Mungu, mbona watu hawataki kusikia maneno hayo? Wameacha kusikia habari hizi siku nyingi, hawataki hata kuzisikia. Nimweleze nani anisikie Bwana? Niseme na nani aweze kusikia Bwana? Kila mmoja amekataa, hawataki. Wanasema wewe unakuwa too much, unajifanya too spiritual, unajifanya sijui nini, ABCDXYZ, kila mmoja na maneno yake. Nikamwambia Bwana Yesu, nikamweleze nani? Nikamweleze nani? Ni kweli umenituma katika mataifa, ukaniambia nikalipeleke neno hili kwa mataifa, nikalirudisha kanisa lako ulimwenguni katika nafasi yake, lakini mbona hawataki kusikia? Akaniambia neno hili, Fundisha kanisa langu utakatifu. Utakatifu ni wa kwangu mimi Mungu, na dini ni za kwenu nyie wanadamu. Oh, ho, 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 ho. Akasema mtu hatakuja kwangu asipokuwa mtakatifu. Fanya nilichokutuma.